Tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, nikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Basi sawa. Ni time zingine ambazo tunakutana tena katika kipindi cha Request, kipindi ambacho tunakupa fursa tofauti tofauti za kuweza kuomba ngoma tofauti tofauti humu ndani ambazo wewe mwenyewe unakuwa unajisikia kuzitaja au kuniambia mimi nikugongee, nikiwa na maana kwamba kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Ni fursa ya wewe mwana Afrika Mashariki kuweza kuomba ni ngoma gani mimi niweze kugongea. Kama sijakufikia vile vile kuna namba ziko hapo chini, fanya kama kuniambia bana Dizzo, naomba ngoma fulani na ngoma fulani, na kama vile utaona itoshi, nipe mashauri yoyote ambayo unahisi kwamba yatakuwa nafanya mimi kipindi changu kiweze kuwa fresh sana kama design unavyokihitaji kiwe, kwa sababu hichi kipindi inakuwa kinahusu sana mimi, inakuwa kinakuhusu wewe mwana Afrika Mashariki, kwa sababu tu wewe ndio unakiongoza hichi kipindi, ndio maana kufuata popote ulipo, kwa maana tu ya kukupa nafasi ya kuweza kufanya hivyo ambavyo unataka kufanya. Si unajua bana, I request ndio habari ya mjini, kwa maana unakutana na youngest presenter in East Africa kwa ujumla, ina maana kwa jina anajulikana kama Dizzo Man D, Dizzo Man Dilunga, ndio anakuwa anakusababisha mzigo mzima hapa ambao kama design unaniona kwenye kideo na ng'aa sana, na unapokutana na wewe pia nishakwambia ukionekana hapo ujue umeuza sura sana kimbali mbali sana, kwa maana ikiwa unaweza kuuza mbali, ikiwa kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna Tanzania vile vile unakuwa unauza kinoma noma. Poa sana. Design kama hapa nafungua kipindi kwa maana tu baada ya ukiahirisha hapo jana, leo nakifungua tena kwa sababu tu ya kukupa nafasi ya kuweza kufanya vile. Kuna namba ziko hapo chini. Unahitaji kutangaza na mimi katika kipindi hiki, fanya kama unagusa tena katika hizo namba, niambie bana Dizzo, nahitaji kufanya hivi na kwa inapendeza sana. Aha, mashauri yoyote kuna Facebook, kuna Dizzo Man Dilunga, unaingia katika Facebook yangu pale, alafu una like Mashariki East Top 10, vile vile unakuwa unapata mpango mzima wa vipindi vyote tunavyovifanya katika swala zima ila hapo. Ungana na mimi katika swala zima la High Request ambayo kinakuwa kinakuhusu kinoma noma. Siku chache tuweze kumaliza kipindi hichi cha mwaka 2012. Alafu tukirudi zaidi zaidi kwenye 13 pia ukiona maisha mwaka 2013 tutakuwa kuna mengi sana kuzungumza na kuboresha sana katika kipindi hiki, na tutafanya vizuri kwa sababu kipindi huwa kinakuhusu sana sana sana. The youngest presenter Dizzo Man D, Dizzo Man Dilunga anakuwa anasababisha mpango mzima. Nyuma ya kamera kuna Luck G yenye bahati ambaye anakuwa anasababisha pia, unaona vizuri sana na unajiona popote hapo ulipo, inakuwa ni poa sana. Ukisikiliza katika hizi nchi tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako, nikiwemo na Tanzania, si ndio?
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Eh bana, za saizi jamani.
Eh?
Kwema.
Safi, mambo vipi?
Fresh.
Safi, namna gani?
Habari za saizi yani?
Safi.
Uko vizuri? Okay, nazungumza na nani?
Thomas Balele.
Ana?
Thomas Balele.
Okay, Thomas Bareli, umekuja kufanya nini hapa hivi?
Hapa nimekuja kumpa company mjomba wangu hapa.
Mjomba wako ambaye ana graduate.
Ana graduate siku ya leo.
Okay. Sasa ni muda wa kuweza kuomba ngoma yoyote katika hizi East Africa. Nchi ziko tano, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda. Unaomba ni nyimbo gani ambayo unapenda imsindikize katika hii graduation aliyofanya?
Mimi sijui nyimbo yoyote bana.
Usitaki kuniambia kuwahi kuimba katika utoto wako na hata vile vika vyetu tunavyoendelea nyimbo uzisikii.
Kamiligado.
Kamiligado. Hamna dazi. Safi. Anti nakuaje?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Mbona unaonekana kupendeza sana? Nini siri ya kupendeza huko?
Kawaida.
Ndio siri ni kawaida. Kweli?
Eh.
Hey. Kuna namna nyingi tofauti sana za kuweza kupendeza, lakini Bimdasha ameniambia kwamba siri yake ni kawaida. Sidhani kama unaitambua, na kama unaitambua fanya kama kunigusia katika hizo namba ziko hapo chini, niambie maana Dizzo, hiyo kawaida dada kamaanisha hivi na hivi na hivi na hivi, afu tu tunasomekana kinoma noma, si unajua bana. Dizzo Man D ndio mpango mzima. Kawaida sana, si ndio?
Ndo manake.
Aha, labda ni nani kakuvisha au ni wewe mwenyewe mwenyewe kinyumbani nyumbani ile?
Mwenyewe.
Ah.
Mm.
Sio mjomba.
Wala.
Ah, sio shem.
Wala.
Wewe mwenyewe mwenyewe. Basi poa. Niambie basi kicho kufanya ufike katika ile eneo la tukio ni nini?
Ya, nimekuja kumpa company babangu mdogo.
No. Anaitwa nani?
Anaitwa Yakobo.
Anaitwa Yakobo.
Eh.
Yeye kafanya nini?
Alikuwa ana graduate
Ana graduate. Yaani katika ngazi gani?
advanced certificate ya journalism.
Hadi ya nini? Oh, nakupa nafasi ya kuweza kuomba ngoma ambayo itasindikiza katika swala zima alofikia, hii hatua alofikia. Kuna nchi tano, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi, kuna Rwanda na Tanzania.
Wa Alikiba Dushelele.
Dushelele. Una maana kwake?
Yeah.
Kwako wewe? Basi poa.
Asante.
Okay.
Bado niko katika chuo kimoja hivi, siwezi kutajia jina lake kwa sababu nitakuwa kama vile nawauzia, si unajua? Ndio tunasababisha mpango mzima wa request kwa sababu hizo namba zilizoko hapo chini ndio zimefanya mzigo mzima hapa mimi niweze kufika hapa ili niweze kufanyaje? Kutana na wana ambao wanamaliza katika swala zima la ngazi tofauti tofauti za elimu. Kwa hiyo wameomba hiyo fulani je tusindikize mzigo mzima wa hapa, afu inakuwa inapendeza sana. Bado tuendelee na mzigo mzima kwa sababu ni East Africa. Kama nishakwambia ukionana na mimi hapa tukagumiana katika kidoo hichi hapa, umeonekana Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Tanzania. Imagine unakuwa unasababisha mzigo mzima. Poa. Katika maisha unaweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao ulikuwa umeachana nao kitambo sana. Huwezi amini mzazi ambaye niko naye hapa hivi, nimesoma naye, nimepiga naye pindi sana, tumechapa sana pamoja, lakini leo hii hapa tumekutana tena katika matukio tofauti tofauti kama haya hapa. Imani imekuwaje?
Eh bwana, poa, niambie mama.
Wakumbushe kwanza jina lako.
Naitwa William Shechambo.
Kwa niambie kwanza mimi na tumekuwa wapi sana sana mimi na wewe kwanza.
Eh bana, kitambo sana tulikuwa Arusha na huyu mtu sehemu fulani hivi, ngoja nisimalizie mwenyewe anapafahamu.
Wala, okay poa, sasa hivi tumekutana katika hali ambayo ni nyingine na situation ambayo ni tofauti tofauti sana.
Yep.
Nikiwa na maana sasa hivi tuko katika swala zima la Afrika Mashariki hapa, wanaomba ngoma yote ambayo mimi nahitaji kuwapigia ambayo inakuwa inawakuwa inawahusu kinoma noma. Kwa hiyo design kama hata wewe hapa ni nafasi ambayo nakupa kama mwanangu ukapata kuomba ngoma ambayo unaipenda. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda na Tanzania. Katika hizo hizo nchi unaomba ngoma moja afu tunafanya hivyo.
Eh bwana, mimi naomba, mimi ni mzalendo.
Aha.
Cha kwanza na unakifahamu.
Aha.
Kwa hiyo naomba Ommy Dimpoz nimtendee haki.
Amini.
Yeah.
Basi poa.
Okay, thank you.
Kinoma noma ndio show ina run sana hapa town, unajua bana. Afrika Mashariki nishakwambia mambo mengi sana kuwa na happen sana hapa katika swala zima la burudani na vile vile katika maisha mengine ambayo anakuwa anaendelea na kuwa anapendeza. Habari sasa.
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Unaongea na dada nani?
Raibat.
Na?
Raibat.
Right. Right, mbona unakuwa na design kama zawadi nyingi afu full kupendeza, nini siri ya urembo hii?
Ya, kujipenda, mazoezi, diet, vyote vinachangia.
Wow. Kwa hiyo sisi ambao tufanye mazoezi na diet ndio tutakuwa mafutu sana.
Ya, inabidi mtu ujipangilie mwili wako jinsi unavyotaka kuwa.
Ah. Okay.
Na kila unachokula ndio jinsi ambavyo utakuwa.
I can see. Mbona mazawadi kibao bao sana nini?
Kwa sababu ya graduation ya rafiki yangu amefanya vizuri, tunataka tumpongeze.
Wewe umesha graduate?
Nishamaliza.
Form?
Ni graduate university.
Wow. Pala chezea mjini hapa. Okay. Hatujamaliza. Hatujamaliza sasa hivi ni time za ngoma. Hujaniombea ngoma, si ndio? Ni time za kuomba ngoma ambayo itamsindikiza huyo ambao umekuja kumtembelea hapa hivi.
Aha.
Unachagua nyimbo yote kutoka East Africa. Kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Burundi na Rwanda. Unachagua ngoma hiyo moja hapo hapo anapigiwa.
Nataka ngoma yoyote nzuri ya msanii wa Tanzania ambaye anafanya vizuri sasa hivi, yoyote yule.
Yoyote yule. Huyu msanii yote sijawahi kumsikia, wote wana majina na nyimbo zao zina majina.
Wote na majina, ila utanichagulia ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi, lakini awe Mtanzania.
Tanzania. Basi poa sana.
Poa.
Poa poa. Pata kidogo, najua picha zipo nyingi lakini naomba nikuchue kidogo kwa sababu najua ndo siku yako hii hapa.
What?
Mambo vipi?
Fresh man.
Kwema?
Kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Bomba bomba man.
Naona mzee kwanza umetia kitu cha joo hapa nini mwanangu?
Ja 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 ni ndio wewe.
Ehe.
Nimeingia rasmi katika journalism sasa bro, jipange yani.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo mimi nijipange kabisa, unajua.
Yani jipange kabisa yani.
Poa, mimi nitajipanga kwa sababu hakuna perfect na ndio unalitambua hilo, hakuna perfect duniani. Inakuwaje, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Mohamed Sultani Mdose.
Sasa journalist mwanangu mbona unanikimbia kamera, mwanangu unazunguka zunguka sana.
Ah, hichi kitu mimi nakizoea sana yani.
Unakizoea?
Yeah.
Basi usikizunguke kwa sababu jinsi kama anahangaika na hapo unaona?
Sasa unajua hapa record ina rekodi, kwa hiyo lazima popote naenda, so still bwana.
Ah. Kweli nahitaji kujipanga, nahitaji kujipanga. Okay, sasa hivi ni time za kwanza umegraduate katika kidato gani? Katika ngazi gani, sorry?
Mimi ni certificate. Lakini mwanangu uwezo wangu kama vile nimechukua masters yani.
Ah.
Ehe.
Malengo yako sana sana ni nini?
Malengo yangu ni kuwa bonge la presenter hapa town, yani international presenter yani, mpaka ma BBC huko, CNN, Super Sport yani, hata Channel O kule mimi napiga.
Waandishi tunauawa sana hapa Tanzania.
Yeah.
Inakuwaje sasa wewe unakimbilia tena katika hili swala tena pia?
Hata waendesha bodaboda na wao, lakini kiasi vijana anajipeleka kule.
Umeshinda. Basi poa, ngoma hiyo ngoma nikupigia ngoma gani iweze kusindikiza katika siku yako ambayo ni safi sana?
Yaani mimi nipige ngoma ya Avril inaitwa Mama, yani bonge la ngoma lile.
Unalipenda sana ile ngoma.
Yeah man.
Ah.
Ehe.
Basi poa.
Fresh, yani jipange.
Hamna dawa.
Mimi nakuja Sibuka kwani.
Nijipange.
Ehe.
Ah, okay. Ukisikiliza katika hizi nchi tano za East Africa unakuwa ni ile inakuwa ni mpango sana kwa upande wako.
Ikiwemo na Tanzania, sio?
Nikiwemo na Tanzania, si ndio?